Katika mkutano wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe, hapa ndipo kauli ya onyo kwa viongozi wa baadhi ya taasisi za kidini ikatolewa kuhusu upotoshaji wa umma dhidi ya matumizi ya chanjo ya korona iliyoanza kutumika hapa nchini kwa hiari siku chache zilizopita.
Waumini wenu muwasaidie, mtusaidie kupeleka message iliyo sahihi. Chanjo hii ni muhimu, ni muhimu kweli kweli. Nimesema mapema mimi, mnaniona nimepata chanjo, si mnaona na nguvu jamani.
Stori za makanisani tuziache, tuzipuuze. Uhai wako wewe haulindwi na mtu mwingine. Wakili wa uhai wako ni wewe mwenyewe. Kabla hujaamua kuacha kuchanja, fikiria mara mbili kwanza.
Pamoja na tahadhari hiyo, bado uhamasishaji unaendelea kwa wananchi kujitokeza kuchanja ili kujikinga na ugonjwa wa kupumua maarufu kama Uviko 19 ama COVID-19 kwa lugha ya kigeni. Baadhi ya wajumbe wa mkutano huo wameibuka na kutoa malalamiko yaliyoelekezwa kwa shirika la umeme TANESCO na kuiomba serikali kumwondoa meneja wa shirika hilo mkoa wa Njombe kwa kile walichokieleza kutoridhika na utendaji wake, huku TARURA ikinyoshewa kidole.
Mimi natoka Kifanya pale, umeme umekwenda kwenye nyumba kama 10 tu, vitongoji zaidi ya yote 5 havijapata umeme pale kijijini. Watu wanalalamika, wakija pale wanaambiwa katafute shilingi 300,000 upate nguzo.
Wamalizie vijiji ambavyo havijamalizia ili kukava maeneo yote kupata umeme.
TARURA, hebu ione jinsi ya kuhakikisha kwamba sehemu ile, tunajua hamna bajeti, lakini tafuteni kila njia kuhakikisha sehemu ile inafikika.
Mkuu wa mkoa wa Njombe aliyepata nafasi ya kusoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe amesema amepokea maelekezo hayo yanayotafanyiwa kazi kwa haraka iwezekanavyo ili kumaliza changamoto zinazowakabili wananchi. Chama cha Mapinduzi kimekaa katika mkutano huo wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Njombe ikiwa ni siku chache tu zimepita baada ya kuhitimishwa kwa ziara ya kamati ya siasa mkoani humo iliyozunguka katika wilaya zote kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Dickson Kanyika, Star TV.